Katika kufanya tafiti tumeongozwa na vitu mbalimbali. Kwanza, kitu kilichotusukuma cha kwanza ni umuhimu wa bandari zetu au bandari yetu kwa uchumi wa nchi. Ukiangalia 95% ya biashara ya kimataifa ya Tanzania inategemea bandari hususan ya Dar es Salaam. Na sio hilo tu, bandari yetu ya Dar es Salaam inategemewa na nchi 7 zisizokuwa na uwezo wa bahari. Kwa ukigusa kitu chochote kwenye bandari ya Dar es Salaam, manake unagusa hizo nchi 7 pia maisha yao yanakuwa katika changamoto. Kingine kilichotusukuma kuweza kulizungumzia hili, pamekuwepo na ndimi nyingi. Huyu anazungumza hili, kila mmoja anazungumza la kwake. Tukasema sisi kama wasomi ambao baba wa taifa aliwahi kusema kwamba sisi tumepelekwa shule kusoma, kwa kuna haja ya kurudisha kwa jamii kwa kutoa mchango wetu na kuibua au kuendeleza ufahamu watu kuweza kufahamu tija ya uwekezaji katika bandari yetu. Kwa tukaona tutengeneze tafiti yenye kuwa na taarifa zinazojitosheleza manufaa, umuhimu wa kuwekeza katika bandari zetu. Na la mwisho leo tusukuma ni kwa sababu serikali pia imekaribisha maoni, imekaribisha mjadala kwamba watu waendelee kuzungumza kwenye swala la uwekezaji katika bandari yetu. Kwa katika kufanya utafiti wetu kama wasomi tuliongozwa na maswali makuu matatu. Kwanza ni aina gani ya makubaliano tumeingia na tunatarajia kuingia. Swali jingine ambalo tumejaribu kulijibu ni kwa nini mwekezaji? Na pembeni mwake hapo tunaweza kusema kwa nini mwekezaji wa nje? Na jambo la tatu, faida tarajiwa kutokana na uwekezaji wa kwenye bandari yetu. Na njia tuliyoitumia katika kujibu haya maswali matatu, kitafiti tunaita desk review. Unakaa unafuatilia ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali, kisha tukazichakata na kuweza kupata majibu. Naomba tuende kwanza kuibua matokeo ya tafiti yetu au tafiti huu tulioufanya. Swali la kwanza ilikuwa ni aina ya mkataba tulioingia, na majibu yake yako kama ifuatavyo. Mosi, kuna makubaliano ya aina mbili. Moja inaitwa Intergovernmental Agreement, kwa kifupi inaitwa IGA, na makubaliano yanayoambatana na Intergovernmental Agreement inaitwa Host Government Agreement, HGAs. Kwa hiyo kilichosainiwa unachokiona kinazunguka ni makubaliano kati ya nchi ya Tanzania na mfalme wa Dubai. Na haya manake ni nini? Hayo makubaliano manake ni nini? Ni makubaliano ya kukaribisha uwekezaji katika bandari. Ni kama unavyoona makubaliano kwa mfano ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tumesaini protocol mbalimbali. Hiyo protocol inatuwekea mazingira wezeshi yanayoruhusu sisi tuingie mikataba mingine mbalimbali. Kwa ukiangalia mkataba unaozungumzia uwekezaji, ule ni mkataba unaitwa ni mkataba mwamvuli. Unatupa fursa kwa vitengo mbalimbali vilivyoko chini ya mamlaka kuweza kuingia mikataba hii midogo midogo ambayo inaitwa Host Governmental Agreement. Kwa hiyo kumekuwepo na maswali mengi yanaulizwa, mbona mkataba uweki kikomo? Huu mkataba ni wa umbrella, ni wa mwavuli. Mikataba itakayokuja midogo midogo, kama mkataba huu umbrella unavyoainisha, umeainisha phases za uwekezaji. Kuna phase ya kwanza ambayo ni gati namba 0 mpaka gati namba 7. Tutakavyokuanza kuingia mkataba kati ya TPA na DP World, hiyo ndio itaanza kuleta okay, tunasainia nao kwenye hizo gati kwa muda gani, uwekezaji utakuwa ni wa kiwango gani, na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo watu hapa sasa hivi tusichanganye. Watu wanataka kujua details sasa hivi, wakati tulichosaini sasa hivi ni intergovernmental agreement. Umesikia mara nyingi wanakisema ni kishika uchumba, kwamba okay, tunaanza sasa weza kuanza mazungumzo, tunaweza kuanza kufanya makubaliano mbalimbali. Kwa hiyo tulitaka kidogo tu raise awareness, ufahamu wa watu kujua kwamba huu mkataba makubaliano tulio sign, yaliyosainiwa sio mwisho. Haya makubaliano yanatupa fursa Kuingia nilichokisema mikataba hii mingine inaitwa Host Governmental Agreement. Swali la pili ilikuwa ni kwa nini mwekezaji? Kabla hatujalijibu hilo swali, tukasema hebu tujilinganishe sisi bandari za Tanzania na bandari ya Dar es Salaam na bandari shindani. Na bandari shindani tunazozungumza, tunazungumzia bandari ya Mombasa, bandari ya Maputo, tutazungumza bandari ya Durban. Tukasema sisi ni bandari ya pekee, hususan bandari ya Dar es Salaam. Na hapa nitumie fursa hii kutofautisha bandari tulizonazo hususan ukanda wa bahari. Tuna bandari ya Tanga, lakini tuna bandari ya Mtwara pia. Mtwara tunaita ni seasonal port, ambayo mara nyingi inafanya kazi kwenye kipindi cha korosho. Ina gati kuu mbili ambazo serikali imetoka kuwekeza hivi karibuni, kuwekeza kwenye kuzipanua na kuwekeza kwenye vitendea kazi. Lakini baadaye kuna mpango kwa ajili ya makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma kwa ajili ya kujenga reli ili iweze kuwa ni bandari ambayo ni active. Ukizungumzia bandari ya Tanga nayo kidogo inahusika kwenye mambo ya liquids, ukizungumzia consignment nyingine ya kwenda Rwanda, lakini bandari kuu ambayo tunaiangalia ambayo ni very strategic ni bandari ya kuu ya Dar es Salaam, ambayo kama nilivyosema 95% ya maisha yetu ya kibiashara, kufungua uchumi kunategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa ukiangalia ni bandari ambayo inahudumia pia nchi saba. Hamna bandari nyingine ambayo iko strategic kuhudumia nchi saba kama bandari ya Dar es Salaam. Lakini ukiangalia muunganiko tunaziita corridors, na sasa hivi tumejenga SGR, kwa hiyo tuna uwezo wa kuzihudumia zile nchi saba kwa ufasaha zaidi. Sio hilo tu, bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo iko kwenye nchi ambayo yenye tunasema ni social economic stability, pana utulivu wa kisiasa na kiuchumi, tofauti na bandari ambazo ziko pembezoni au washindani wetu, mazingira yao ni tofauti. Sasa kwa nini tunahitaji mwekezaji? Tunahitaji mwekezaji kwa sababu ya sababu mbalimbali. Mosi, uwezo au capacity. Sisi toka tumeanzisha mamlaka ya bandari, gati ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa na gati 11. Kuna gati chache zilikuwa zinaendeshwa na TICS na gati nyingine zilikuwa zinaendeshwa na TPA. Kwa hiyo tukijilinganisha, angalia matokeo hapo, matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba ukiangalia bandari washindani, sisi tuna base 11, wakati mshindani wetu ambao ni bandari ya Mombasa ana gati 22. Durban ana gati 58, wakati huo Maputo ana gati 16. Katika gati hizo ukiangalia sisi pia ni gati chache za kwa ajili ya makontena. Mzigo mkubwa unaosafirishwa katika ulimwengu unasafirishwa sana kwenye makontena. Ukiangalia katika gati 11 ni gati 5 tu ndo kwa ajili ya kontena. Ukiangalia mshindani wetu wa karibu ana gati 22 na gati 10 ni kwa ajili ya kontena. Twende huko Durban Afrika Kusini, ambao pia ni washindani wetu kwa mizigo inayokwenda nchi za Zimbabwe, Zambia, DRC Congo. Yeye ana gati 41 kwa ajili ya kontena. Maputo yeye gati yake kwa ajili ya kontena ni gati moja tu, lakini utaangalia kwenye utofauti wa mzigo. Tofauti wa mzigo, sisi ukiangalia na gati zetu 5 kwa ajili ya kontena, mzigo wetu kwa mwaka uko kwenye wastani wa 700,000 TEUs au containers. Wakati mshindani wetu wa karibu anatuzunguka mara mbili, 1,400,000. Afrika Kusini ambayo nimesema ameweka gati 41, ana mzigo unaozunguka 4.5 milioni. Mwangalie Maputo ambayo nimesema ana gati moja kwa ajili ya container, mzigo wake ni 350,000. Kwa hiyo linganisha, sisi tuna gati 5 kwa ajili ya container na Maputo ana gati moja, lakini angalia sisi tumemzunguka tu mara mbili. Ulitegemea kama tuna gati 5 yeye ana gati moja, sisi tuweze kumzunguka mara 5. Kwa nini Maputo ana ufanisi mkubwa? Kwanza, ni bandari inayoendeshwa pia kwa ubia. Amekuja mwekezaji, wako wawekezaji wakuu wawili na wamewekeza teknolojia ya kisasa na vifaa vya kisasa. Wamewekeza teknolojia inayoitwa conveyor. Conveyor tutakuja kuiona baadaye, ambayo pia ni changamoto kwa bandari yetu ya Dar es Salaam, ni kwamba meli inakofika inachukua nusu saa, ina makontena 2000 yanakuwa yashashushwa ndani ya nusu saa, wakati sisi tutahitaji masaa 12, masaa mpaka 24 kushusha hayo, kwa sababu siokuwa na teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa kuna changamoto ya ufanisi. Lakini sio hilo tu kwenye sababu kwa nini tumeshindwa kuendelea. Angalia ukiangalia kuna kitu kinaitwa National Ports Master Plan.
Ya toka 2009. Hii National Ports Master Plan ya 2009 iliainisha mpaka sasa hivi tulitakiwa tuwe tuna gati mpaka namba 13. Ukiangalia katika master plan tumeshindwa kuweza kufikia hicho kiwango kwa sababu ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya uwekezaji. Na tukiangalia kama nchi, ukiangalia mtaji unaohitajika kuwekeza au kuboresha gati unakuta ni karibia trilioni kuanzia 5 na kuendelea. Ukiangalia kama nchi kuna vipaumbele vingi tu vya kuwekeza. Sasa ukifikiria ukipeleka hizo hela zote kwenye uwekezaji tu wa kukuza gati moja, manake kuna uwezekano watu wakaweza kukosa madawa hospitalini, shule zitashindwa kujiendesha. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mwekezaji ambaye anakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Changamoto nyingine ambayo tumekuwa nayo ambayo kwamba tunahitaji mwekezaji au ukilinganisha na bandari za wenzetu ni muda tunaoita turnaround time au muda wa meli ikija na kuondoka. Ukiangalia utafiti wetu umeonesha washindani wetu sisi, meli ikishatia nanga kwenye mojawapo ya gati yanachukua masaa 36. Wakati ukiangalia wenzetu Durban ni masaa 16. Wenzetu Maputo kwa sababu ya ufanisi wa teknolojia ni masaa 14. Hiyo inaleta tafsiri gani? Tafsiri ni kwamba meli zinazokuja huku hazitolipa gharama kubwa sana kwa kukaa kwenye bandari ya kwetu, tofauti na sasa. Na zisipolipa gharama kubwa, maanake wafanyabiashara wanaoingiza pia mzigo hawatachajiwa bei kubwa. Mwisho wa siku maisha ya mwananchi mmoja mmoja wa mwisho wa bidhaa ambazo tunaziingiza yataboreka pia. Na sambamba na hilo, kwa sababu nchi saba zinatutegemea na kwa sababu sisi gharama zetu zitakuwa ni ndogo kwa gharama za meli, watategemea watumie sana bandari yetu ya Dar es Salaam kupitisha mizigo yao. Kingine ambacho kimekuwa kikileta changamoto kwenye upande wa bandari ya Dar es Salaam ni tunaita ni foleni upande wa barabarani. Ukiangalia tafiti mbalimbali, nimejaribu kunukuu tafiti moja ya mtu anaitwa Hansen wa 2019, amenukuu kesi moja ya watu wazalishaji wa ngano wanaitwa Azania. Waliwahi kusema foleni ya kutoka walipo kwenye kiwanda chao mpaka kuingia bandari ya Dar es Salaam kwa kila siku inaweza ikawagharimu karibia takriban 700,000 mpaka milioni. Kwa kitu gani kinaleta shida? Tuna changamoto kwenye ufanisi kwa maana ya kwamba teknolojia tunazozitumia, aina ya vifaa tulivyo navyo vinachelewesha upakiaji wa baadhi ya magari. Kwa hiyo unakuta muda magari yanachukua muda mwingi kuingia bandarini na kunakuwa kuna foleni. Sambamba na hilo, tumezungumzia ishu ya teknolojia. Teknolojia ya sasa hivi kuna kitu kinaitwa online booking, unavyoenda kuchukua mzigo, kitu ambacho sisi hatujaweza kuwekeza katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa mfano pia changamoto nyingine ambayo imekuwepo katika kosa ufanisi, tumepata taarifa data pale, naweza mkaziona pia, ni kwamba tulitegemea nchi kwa mfano ya DRC Congo ambayo tuko karibu nayo, 100% ya mzigo wote iweze kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini utafiti wetu umeonesha sisi tunachukua 80% tu, 20% tunaipoteza kwa washindani wetu ambao wanaenda kwenye bandari ya Mombasa, wengine wanapitia Durban. Lakini hizi ni pesa, manake ni tumepoteza pesa ambazo zingeweza kulipwa bandarini, tumepoteza pia ajira ambazo zingeweza kupatikana kwa safirishaji wetu pia. Angalia mfano wa Uganda. Uganda tunachukua 2% tu ya mzigo wote unaoingia nchini Uganda. 98% zinaenda kwa washindani, hususan kwa bandari ya Mombasa. Hivyo hivyo Rwanda nayo litegemea Rwanda mzigo mkubwa upitie kwetu, lakini tunachukua 78%. Changamoto nyingine ambayo tumeibua na ambayo nishaisema ni upande wa teknolojia. Kama mnavyoona kuna teknolojia inaitwa conveyor technology. Meli ikija, ukiwa na huu mtambo unaingiza huo mtambo, container zinakuwa zinatembea kwenye inaitwa conveyor belt. Conveyor belt zinaenda zinajipanga moja kwa moja kwenye container terminal. Na changamoto nyingine nishaizungumza ya digitization au kuendana na teknolojia, ambako mteja kwa bandari za kisasa unaweza kuwa umeagiza mzigo unautrack ukishaingia bandarini, sasa hivi huko kumefikia kiwango gani, huko kwenye bandari kavu umefika wapi na kadhalika. Kwenye swali la tatu, ambao baada ya kujibu kwa nini tunahitaji mwekezaji, tumejaribu kuainisha Tunasema faida zinazotarajiwa. Tukaona tuende na takwimu. Takwimu ya kwanza, tukiweza kufanikiwa kupata mwekezaji ambaye ni serious katika bandari yetu, nimeonesha au tumeweza kuonesha utafiti wetu kwamba kama sasa hivi tunatumia masaa 90 kwa meli kukaa katika bandari yetu, baada ya uwekezaji huu ambao unatarajiwa, ambao tutautegemea katika Host Government Agreement HGAs, utashuka kutoka masaa 90 mpaka masaa 24. Kwenye upande wa kushusha container, muda wa sasa uliopo ni masaa 96. Tunategemea baada ya uwekezaji wa kisasa utashuka na kuwa masaa 18. Upande wa clearance, utoaji mzigo, kwa sasa ni masaa 2 na kuendelea, lakini tunategemea baada ya uwekezaji itashuka mpaka dakika 30. Upande wa mzigo volume tunaoipokea sasa hivi, ukiunganisha dry cargo, ukizungumzia pia na container, sasa hivi mzigo wetu mkubwa ni milioni 20, ambapo baada ya uwekezaji mpya mzigo tunategemea upande uwe milioni 47.57. Upande wa mapato, sasa hivi mapato tunayopata ni trilioni 7.7 kabla ya kuondoa matumizi, kabla ya kusema tunaipa serikali kiwango gani. Lakini baada ya uwekezaji mpya tunatarajia mapato ya pande kutoka trilioni 7.7 mpaka trilioni 26 kwa mwaka. Aidha, ukiangalia vitu ambavyo vinavyotarajiwa, tumeingia kwenye, ukiangalia kwenye huu mkataba ambao umesainiwa haya makubaliano, ukienda article namba 2.1, kuna vitu vimeainishwa ambao ni vizuri Watanzania wakaweza kuvijua. Tumekubaliana nao kwamba kuna issue ya capacity building, kwamba hawa watu wakija watajenga uwezo wa watu wetu, kwanza kwa wafanyakazi walioko bandarini sasa hivi, lakini pia kwa taasisi mbalimbali, taasisi za elimu kama hapa tunatoa degree, tunatoa masters kwenye mambo ya logistics. Mwekezaji mpya ataweza kutoa mafunzo kwa ajili ya kuangalia kuboresha mitaala yetu kwenye mfano mambo ya teknolojia. Lakini tofauti na hilo pia kuangalia article nyingine ya 13 imetupa kitu kinaitwa local content. Local content maana yake nini? Ni kwamba ununuaji wa vitu mbalimbali vitakavyotumika bandarini, consultants zote zitakazofanyika na huyu mwekezaji mpya, kipaumbele namba 1 zitapewa taasisi za Tanzania. Tofauti na hilo pia faida zinazotegemewa kupatikana ni corporate social responsibilities ambazo kama taasisi yote inawajibika kutoa kwa umma au kurudisha kwa umma. Kingine ambacho ni muhimu pia watu kujua ni kwenye upande wa ajira. Ajira zinazotegemea kutengenezwa ni kulinda ajira zilizopo sasa hivi za moja kwa moja, lakini kwa uwekezaji ambao pia tumeuzungumza unaotarajiwa, pia ni uwekezaji ambao tunatarajia utaweza kukuza wigo wa ajira kutoka kwenye 31,000 mpaka kwenye 71,000. Na kipaumbele namba 1 ni Watanzania ndio wanaotarajiwa kuajiriwa. Na kingine ambacho kiko kwenye article namba 13 ni kwamba tafiti tunazozifanya zitaweza kuongezewa nguvu na mwekezaji mpya, hususan kuibua maeneo mapya ya ushirikiano kati ya sisi na wao. Kingine zaidi ni kwamba ukiangalia huu mkataba una phase kuu mbili. Phase ya kwanza, manufaa yanaenda kupatikana. Manufaa yanaenda kupatikana, wanaenda kuboresha zile gati namba 0 mpaka namba 7. Labda kwa ufahamu zaidi, gati namba 0 ni pale ambako tunaweka magari kwa sasa. Ukiangalia ile yadi yote, ukiangalia huu mkataba unaonesha wanaenda kutumia corridor zilizopo kujenga storage building kwa ajili ya kupaki magari. Kwa badala ya matumizi mabaya yaliyopo sasa hivi ya kupaki magari, tutaenda kuitumia hiyo gati iliyopo namba 0 kuboresha huo uwekezaji na kuweza kuhimili mizigo mingine ikiwemo loose cargo, bulk cargo na cereals mbalimbali.
Hata hivyo, katika hiyo scope ya uendeshaji bado kuna baadhi ya gati zitaendelea kuwa chini ya TPA ambao ni muhimu watu kuweza kuzijua. Kwa sababu umekuwepo na kwamba okay, mbona bandari nzima inachukuliwa? Tutambue sasa hivi tuna gati 11. Lakini kuanzia gati namba 8 na kuendelea bado unaona katika phase ya kwanza TPA bado ataendelea kufanyia kazi hizo gati. Ukienda mbele zaidi, wakati tunamalizia phase ya pili ndio inazungumzia issue ya ujenzi wa logistics platforms, na watu wamekuwa wakizungumzia mambo ya corridors. Au mambo ya corridor yanakuja kwenye awamu ya pili. Nizungumzie kwa ufupi kwenye hizi corridor. Hizi corridor, tumekuwa na mpango wa muda mrefu kwa kitu kinaitwa industrial parks, ujenzi wa park kwa ajili ya viwanda, na tumekuwa na sera ya viwanda. Tumekuwa tunasikia tumewahi kutenga maeneo Bagamoyo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, lakini nimewahi kujiuliza kwa nini hizi park haziendelei? Ni kwa sababu hakuna miundombinu rafiki kwa ajili ya gats, kwa ajili ya hizo parks ziweze kufanya kazi. Kwa mojawapo ya maeneo ya makubaliano ya mashirikiano ni ujenzi wa miundombinu katika hizi park husika, hivyo ambayo itaweza kufufua uwekezaji katika viwanda wa Watanzania, lakini pia kuongeza wigo wa kufast track mifumo mbalimbali ya usafirishaji. Kwa kuhitimisha, baada ya kujibu haya maswali matatu, tunasema hivi: uwekezaji katika bandari hauepukiki baada ya kuangalia ushindani uliopo. Kitu cha msingi ambacho tunashauri kama jumuiya ya wasomi ni kwamba tayari makubaliano ya mwamvuli yashaingiwa. Tunachotakiwa sasa hivi ni umakini katika kuingia hii mikataba midogo midogo ambayo ya uendeshaji wa bandari, ikiwemo phase ya kwanza, ya pili na phase nyingine zote ambazo zitakazokuja, kuhakikisha kwamba manufaa ambayo tumeainisha yaweze kupatikana. Ni lazima umakini uweze kuwepo katika kuingia kwa hiyo mikataba. Asanteni kwa kunisikiliza.